Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki kuwepo hapa leo ili tuje tushirikiane na kuona maendeleo makubwa haya ya Ndondo Cup katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais pia katika moja ya jambo ambalo amelipa tunasema blessings kubwa ni pamoja na hii michezo ya Ndondo Cup. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank kaka yangu Majid, kwa sababu bila wao pia inawezekana hata tusingefika mbali katika hiki kinachoitwa Ndondo Cup. Lakini zaidi pia niwashukuru sana pia wenzetu wa Clouds pamoja pia na waandishi wa habari wote ambao mmeweza kufika hapa kuweza pia kushuhudia haya. Imekwisha semwa kwamba katika mashindano haya wenzetu wa CRDB watajitahidi sana kuunga mkono kampeni muhimu sana ambayo imekuwa pioneered na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana kwa ujumla na afya ya mama na mtoto, kwa sababu afya ya mama na mtoto ni muhimu sana. Tumesema mama mjamzito pamoja na mtoto watahudumiwa vizuri kupitia hii program ya M-Mama. Na kwa mantiki hiyo wenzetu wa CRDB watatenga mapato yao, lakini vile vile yanayoingia kupitia Ndondo Cup kwa 10% ili waweze pia kuwezesha kampeni hii muhimu na kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameianzisha hapa kwetu nchini. Lakini pamoja na hayo, wenzetu pia CRDB wameanzisha pia program maalumu ya Imbeju ambayo kama alivyokushasema mkurugenzi mtendaji kuhusiana na utoaji wa mitaji wezeshi. Ni kweli kabisa kwamba moja ya jambo ambalo ni hatari kwa afya ya mwanadamu ni pale ambapo umasikini utakuwa umeingia katika familia yake. Sasa pamoja na programu hii maalumu ya M-Mama ambayo ni programu maalum ambayo inamsaidia mama mjamzito pamoja na mtoto, lakini wenzetu wa CRDB wameona tena ni vizuri sasa kuweza kuwahudumia wakina mama na vijana, kuweza kuwapatia mitaji wezeshi ili sasa kuondokana na masuala ya umasikini kwa ujumla, sasa wawe stable kiasi cha kutosha kuweza pia kuhudumia familia zao. Kwa hiyo na kwa mantikio nihitimishe tu kwa kusema Ndondo Cup ni jambo muhimu sana hapa kwetu mkoani, na nitoe urai au wito kwenye clubs zote nchini kwamba na wao pengine wawe mabalozi wazuri kupitia Ndondo Cup, kwa sababu kupitia hapa ndipo wanapoweza kuona vipaji vizuri vya vijana wetu na wanaweza pia kuwa recruit wakaenda pengine zaidi mpaka kwenye clubs zao. Na mwisho ni kuombe pia Mheshimiwa Waziri ambaye upo hapa leo, umeona uwanja wetu huu ambao upo chini ya miliki ya serikali lakini kupitia Urafiki. Uwanja huu kwa kweli ni chakavu na mpaka muda huu unahitaji sasa kuboreshwa kiasi kikubwa. Ni vema sasa tukakaa pamoja sisi na Urafiki, lakini kwa miongozo yako, ili tuweze kuukarabati vizuri uwanja huu kupitia wadau. Na mwisho wa siku sasa, kama ulivyoona, kuna uhitaji mkubwa sana wa viwanja vya michezo hapa kwetu Dar es Salaam. Na hivi muda sio mrefu pia tutajiandaa pengine kuwa wenyeji wa mashindano mengine makubwa yanayohitaji kuwa na viwanja vya mipira kati hii mipira ya kawaida na ile mipira mingine mikubwa. Kwa hiyo nitoe rai tu au toe ombi kwako Mheshimiwa Waziri, tutaleta kwa barua kwamba sasa ni muda mwafaka wa kukaa sisi mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wenzetu wa Urafiki ili sasa tuone namna gani viwanja hivi viwe chini ya halmashauri au manispaa ya Ubungo na tuweze kuvikarabati kupitia wadau, na kwa sababu pia CRDB wapo, tukifanya kazi kwa pamoja, maana yake tunaamini sasa tutakuwa tumepata maeneo makubwa na mazuri ya vijana wetu kuendesha mashindano yao. Asanteni sana.